Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Sepetu.
Yep.
Wema Sepetu bwana, sasa hivi kila picha ambayo au kila posti, kila video, kila chochote ambacho anakiposti kwenye akaunti yake Instagram, matusi anakuwa ni mengi sana.
Of course.
Inavyoonekana Team Zari au huyu mdada hawataki apumue.
Bado ana hasira naye. Bado ana hasira naye kwa sababu jana kusema kwamba Zari ni mtu mzima, lakini Zari ndo kamtukana sana nanili Wema Sepetu kuliko hata Wema alivyoongea. Wema aliongea tu kishikaji, lakini Zari kashasema mwembamba, kichwa baki za kichwa, mara kama tena kaongeza mara mwili wanazidi kukua, wajifanye wadogo lakini ni watu wazima bila maendeleo, wamebakiza vichwa kama mabofulo, si vitu kama vile. Kwa hiyo yani light kama Wema ndo kama kamsema hivyo. Sidhani timu Zari angekuwaje.
Zari angeingia live.
Lazima angemchana, yani angeongea mambo mengi sana, lakini sasa hivi kama boflo, ingekuwa ni mgogoro sana.
Wema ndo amwambie eti Zari kichwa kama boflo. Wewe.
Tayari sana. Ndo ustaa ulivyo.
Yeah.
Inabidi ukubali.
Sasa Wema bwana akaweza kuposti hapo picha tatu kama ambavyo unaziona katika muonekano fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli, kapendeza.
Au ni picha moja kaizunganisha.
Kazunganisha eti nyingi nyingi.
Okay.
Alafu Wema akaja akaandika Mistati.
Okay.
Mistati. Sasa komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa Pendo Nelson anasema uzuri wako umepotea dada Wema. Du, ila mimi nakupenda sana.
Kwamba uzuri aliokuwa nao umepotea, lakini bado okay.
Wako umepotea sana, ila tutakupenda tu. Huyu anaitwa Miss Vero anasema dada Wema, tumfanyeje Zari? Kakwambia eti umebaki kichwa tu. Mi kwa kweli kaniuzi sana shenzi yule.
Kwa naye anakuja kushtakia.
Tumfanyeje Zari?
Unajua hawa ni wale wachonganishi. Na Zari si alienda yule jamaa alienda comment kwa Zari akajibiwa, na mimi acha nika comment kwa Wema nisikie atasemaje. Hawa wanataka tena Wema akishasema kitu watu tena walipuke. Wema mtukana Zari.
Huyu anaitwa Seven Number anasema da, ule msambwanda ndo hakuna tena.
Kwani ndo anamuona leo jamani? Mbona miaka tumeshazoea. Jamani, mbona mnamwandama mtoto wa watu?
Huyu Erasto Ritha anasema dada Wema, Zari kasema huna mafanikio dada. Hivi wewe si ndo ulimfundisha zile wigi original? Au kashasahau? Tumkumbushe na kwamba wewe na kaka mna kiapo cha kwamba na wewe na kaka mna kiapo cha damu, au na hilo pia kasahau.
Kwamba Wema ndo alimfundisha Zari kuvaa wigi original.
Wigi original. Alafu vile vile tumkumbushe pia wewe na kaka mna kiapo cha damu.
Alafu tumkumbushe kiapo cha damu na ina damu inatembea mwilini.
Wewe mwingine anasema kwamba Wema si anaitwa Anet Ladi anasema anaitwa Ameti Lady anasema Wema si kwa ubaya, ila siku hizi bwana sijui uvae nini ndo upendeze, maana siku hizi upendezi kwa kweli, yani upo kama sanamu la kuchongwa.
Jamani. Mbona wanakaandama hivyo kamdada?
Huyu anaitwa Anet Lady.
Okay.
Ami anasema kwamba umebaki bichwa tu kama buffalo.
Bana nyie
Si ndo maana watu walisemaje kwamba Zari akikutukana tusi moja tu, no, litakuwa ni tusi la maisha yako yote.
Wiki nzima. Kwa siku zote watakuwa wanakutania hivyo hivyo. Jamani. Kwamba kichwa kimebaki kama boflo. Lakini Wema haumii kwa sababu alikuwa mnene na yeye mwenyewe ndo aliamua kujipunguza.
Sugar Mami hapa anasema kwamba umekuwa mbaya.
Kwa sababu kapungua.
Huyu hapa The Real Paula underscore Kajala ni account fake anasema my mom, mimi nakupenda sana.
Okay.
Lakini huyu hapa anaitwa Bruce anasema dada Wema Sepetu una nyota fulani hivi ambayo ni ngumu sana kufanya upotee. Pia inawezekana kuwa una maadui wengi, lakini kila wanapojaribu kukupoteza inashindikana. Na huyo ndio Wema Isaac Sepetu ni asiyechuja toka mwaka 2006.
Kwamba ana nyota fulani hivi ambayo ni makini, wanajaribu kuipoteza lakini mdada apotei. Sawa sawa. Ni mdada fulani ambaye toka mwaka 2006 yuko vile vile.
Sasa Bruce bwana, baada ya kusema hivyo, naona hapa replies zimekuwa ni nyingi sana.
Huyu hapa anasema anaitwa Wema Sepetu underscore series anasema ni kweli kabisa. Huyu hapa anaitwa Strawberry underscore Jane anasema yani komenti yako ni ya moto sana mpaka inaunguza. Wema Sepetu ni mtu wa nyota yake bwana. Huyu hapa anaitwa Jackie Baby anasema kwamba kwa Wema gani? Wema alikuwa zamani bwana, sasa hivi amebaki mifupa tu.
Sio Wema yule ambaye tunamjua. Lakini mtu akikonda si nyota yake inabaki pale pale au? Kwamba ukishakonda na nyota inapotea.
Hapana.
Kwa sababu ule ni muonekano na kupendwa ni tofauti na muonekano. Kwamba mtu anaweza kuwa una nyota ya kupendwa, lakini hata kama ukiwa bonge, ukiwa mwembamba, ukiwa yani watu wanakupenda tu. Kwa Wema hata kama ana nyota basi nyota yake bado ipo.
Musa hapa anasema mwambie mwenzio ukweli, kwamba mwambie mwenzio ukweli bwana, acha unafiki. Huyu mdada ilikuwa ni zamani. Ruti Bonge anasema wanamharibu kwa kumdanganya. Kuna ambao kweli hawajachuja kama Faraja, Nancy, Jackie, Irene Kiwia etc. Na wako na miaka 40 lakini sio Wema. Sasa hivi kachakaa sana.
Naona hapa ametaja mamisi.
Faraja, Nancy, Jackie, Irene Kawia lakini sio Wema.
Sio Wema. Kwa maana yake wengine wote wako fresh.
Alafu wale wana miaka 40.
Miaka 40. Okay.
Huyu hapa anajiita Glory anasema mjibu Zari bwana, tufurahi.
Wafurahi. Sasa atamjibuje jamani?
Manake hawa mtu anapenda ugomvi.
Yaani hao wataka Wema kasema nini? Kwa hapo nakuta Zari tena kija kapost kitu watampelekea tena maneno. Kwa hapa kwa mfano hivi Wema akisema tu ajichanganye aseme kitu chochote kuhusiana na Zari. Wanakichukua na kipeleka Zari akipost tu, umemwona alichokisema Wema Sepetu? Yaani kwa kweli mimi mdada ananikera.
Mpaka posti wanapelekea DM.
Wanampeleka afu Zari anakuja kulipuka nao.
Amina Saidi anasema wanaume acheni eti acheni punyeto. Huyu hapa anaitwa Ndakumwenza anasema funda wako anakuangusha.
Nani funda?
Funda.
Au fundi?
Walikuwa wanaonyesha fundi.
Si fundi.
Faiza kwamba anaitwa Faiza anasema kwamba kukonda huko vepe.
Kapungua.
Huyu anaitwa Bonnie Trap underscore TZ anasema mama yake Manunu OG, mimi nakupenda hivyo hivyo. Huyu anaitwa Official Kajala, Paula Kajala underscore official anasema auntie keep eating, do not escape a meal.
Endelea kula. Okay, ili uongezeke.
Huyu hapa anaitwa Wakumulo Wakuache anasema Wema Sepetu aka Mama Manunu, mimi nakupenda mno. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Mama Manunu.